Asante ndugu mwandishi wa habari. Kwa majina naitwa Boniface James Werema, ni mwenyekiti wa vijana tawi hili la Sabasaba. Leo tumefika hapa kwenye hili daraja la Msati ambalo limejengwa kwa muda mrefu bila mafanikio, na wananchi wanapata shida kubwa, na tunapoelekea tunamaliza mwezi wa saba, mvua zinakuja ni nyingi. Tulikuwa tunaomba kujua halmashauri wamejipanga vipi na hili daraja, lakini pia tunaomba kujua hili daraja linajengwa kwa fedha ya kikundi au ya halmashauri. Mimi niombe tu, kwa sababu nimefika hapa mimi kama mwenyekiti wa vijana tawi hili, niombe na halmashauri niwaombe tujitahidi sana kadri ya uwezo wenu ili mkamilishe daraja kwa muda unaotakiwa, ili wananchi wasipate adha kubwa kwenye eneo hili. Asante, naomba katibu wangu azungumze machache na yeye. Asante.
Kwa majina naitwa Idi Hussein Adam, ndiye katibu mmoja wa vijana Chama cha Mapinduzi tawi hili la Sabasaba. Leo hii tumetembelea daraja hili ambalo limekuwa ni kero kwa wananchi wa mtaa huu wa Makire, ambapo daraja hili lina takriban sasa miezi 2.5 limekuwa halijakamilika, na wananchi wa eneo hili wamekuwa wakipata adha kubwa, pamoja na wanafunzi wanaovuka kutoka ng'ambo ya pili kwenda ng'ambo ya pili kwa ajili ya kupata elimu. Katika jiografia kata yetu Sabasaba tumekuwa na upungufu wa miundombinu ambao serikali sasa tunaleta kilio hiki kwenu ili muweze kutusikiliza wananchi wa kata Sabasaba na kuendelea kutatua changamoto zetu za kimiundombinu ambazo zimekuwa zikichelewa katika utekelezaji. Mfano, katika daraja hili ambao linaunganisha zaidi ya mitaa mitatu imekuwa ni kero kubwa sana, maana kama mnavyoona wameweza kuchimba mitaro, lakini pia wamejenga na takriban miezi 2, huu mwezi wa tatu limekuwa halina ufafanuzi kwamba linaishia wapi wala kuna nini kinafanyika. Kwa hiyo tuwaombe serikali na halmashauri yetu iweze kutoa majibu mwafaka wa lini serikali itaendelea na utekelezaji wa miundombinu katika daraja hili ili kurudisha mawasiliano ya ng'ambo na ng'ambo katika kata yetu ya Sabasaba. Asanteni sana.